Upo huyu wa kujiita handsome, anajiona yeye hodari wa kupenda sana, anajiona yeye hodari wa kupendwa sana,
Wewe sikia nikwambie, hunitishi kwa chochote na siogopi huo mwili uliokuwa nao, unasikia?
Salimie, nikamwambia tuongozane pamoja tuweze kufika nyumbani. Kwa hiyo Zuhura, huyu ndo baba yangu.
Nashukuru kumfahamu baba. Shikamoo.
Marhaba mama, karibu sana, karibu kwetu.
Sasa tunaendeleaje na hali?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, salama. Waitwa Zuhura eh? Labda nikuulize vitu vichache tu, ila samahani, naomba nikuulize swali kama hutojali.
Bila samani.
Naam. Unampenda Matutu?
Ndio baba, nampenda kutoka moyoni.
Kweli kabisa?
Kweli kabisa.
Kabisa kabisa.
Amini hicho baba hicho.
Nashukuru. Ila tunatuna sisi hali zetu tulivyo, mazingira yetu yalivyo, hapa nyumbani tulivyo, tunavyoishi. Utayavumilia kweli?
Yaani mpaka nimempenda baba, nimekubali kwa kila kitu.
Kweli eh? Nakushukuru mamangu. Mungu akulinde, akujalie, akupe moyo huo huo wa imani uwe nao, kusitokee tena mengine.
Amin.
Asante sana kwa kuja kuniona. Mungu akubariki.
Asante.
Labda mimi niongezee hapo baba.
Naam.
Tangu nimemfahamu Zuhura, kiukweli amekuwa ni mwanamke mwema sana kwangu.
Ndio.
Anajali, ananishauri vitu vizuri.
Ndio.
Sijawahi kujuta kumfahamu kiukweli. Na mpenda amani, ana busara. Nahisi anafaa kabisa kuwa mke wangu. Kwa hiyo naomba mpokee kwa mikono miwili baba, ili tuweze kufanya sasa process zote zinazohitajika ili aweze kuwa mke wangu wa halali.
Mwenyezi Mungu hupanga kila lilokuwa la heri.
Ndio.
Ukiomba heri, Mungu atakupa ya heri. Ukiomba shari, Mungu atakupa ya shari.
Basi baba, sisi tunaenda.
Sawa.
Ah baba.
Lakini kabla hujaondoka Bi Zuhura,
Ndio.
Waswahili wanasema usihukumu kitabu kwa jalada lake. Usijali mama, karibu sana, karibu kwetu.
Sawa baba.
Asante.
Ai.
Huyo ndo mzee Ngolimbo bwana mzee. Basi baba, mimi nakuja sasa hivi babangu.
Haya baba.
Haya.
Mama. Hii! Ah. Nimechoka mama.
Mbona umechelewa?
Mimi nimepita hapo kwa mzee Ngolimbo mara moja kumsalimia.
Nini? Kwa hiyo ulipita kumsalimia mzee Ngolimbo kwamba anaumwa, yaani wewe ndo nesi au ulikutana na madaktari bingwa wakakupa dawa kukwambia umpelekee? Eh?
Hapana.
Akielele gani kilichokutuma uende? Mimi nimekuagiza. Yale nilokuagiza ndio utakiwa uje hapa uniletee. Wewe unasema unaenda kwa mzee Ngolimbo ili ugundue nini labda? Ndio ulishaenda kwa mzee Ngolimbo alafu umepata kitu gani?
Nimerudi baba.
Naam. Umempeleka hatua kidogo.
Ah, sio sana. Chini chini pale kwenye nili kwa mzee nani, mzee Jabiri pale. Kwenda kuangalia angalia mazingira yake kidogo, alitumwa na mama yake. Kwa nikamwacha pale kaondoka juu kule, mimi nimerudi. Mara tulikuwa tunaenda tunapiga story, nikaona nitamchelewesha mtoto watu akasemwe nyumbani kwao.
Ni kweli.
Kwa nimemwacha hapo kaenda zake, mimi ni mama nirudi zangu nyumbani.
Fanya vizuri.
Lakini baba,
Naam.
hebu ili swala tulifanyie hima. Kama tunapeleka mahali mapema tupeleke. Mimi ni yule binti baba. Nampenda sana Zuhura, yani nampenda sana Zuhura.
Lakini mama, kwani kumsalimia mtu vibaya?
Wewe mtoto usinipande kichwani. Nitakutandika makofi wewe.
Shenzi mkubwa, mwangalie macho yake kama kawa. Wewe unanipangia mimi cha kuzungumza, kipi niongee kipi nisiongee? Unanipangia umekuwa? Eh? Taratibu za hapo sijui.
Basi.
Sasa nikuone siku nyingine na kuagiza sehemu unajifanya unaenda kwa mzee Ngolimbo, sio kwa mzee nani. Wewe umekuwa nani? Mjumbe? Mpumbavu nini?
Mimi hapo tu yaani ukizungumza kidogo tu kidogo tu anaanza kuongea.
Yaani mimi nazungumza wewe unaongea. Jusi wewe wa kijana mpumbavu. Alafu huyo mzee Ngolimbo azae Ngolimbo mwenzake. Bwege wewe.
Sawa, ni vizuri kumpenda mtu ambaye umeona ni sahihi kwako, ila wanawake wanataka uvumilivu sana, wanataka uwe na subira, uwe na usamehevu. Wanawake ni viumbe wa ajabu sana. Wanawake ni kama kinyonga, wanageuka geuka.
Unamaanisha nini baba?
Ina maana kubwa sana. Ndio maana hata mimi nikamuuliza mwenzako kwamba unampenda kweli Matutu? Unampenda kutoka moyoni? Naye kanithibitishia hivyo. Ndiyo, wanawake ni viumbe dhaifu.
Unajua baba, mara nyingi sana umekuwa ukinikataza niwe mbali na wanawake. Mara nyingi. Na kila nikijaribu kukuuliza sababu hutaki kusema. Lakini mbaya zaidi, kwa nini huwa unashindwa kuniambia ukweli? Kwani mama yangu yuko wapi? Mara zote nikimgusia mama yangu huwaga mada zinakufa hapo hapo. Nishakuwa mtu mzima sasa baba, hutaki kunificha chochote. Kama mama yangu amekufa basi nijue. Nipeleke hata kwenye kaburi lake nikalione.
Mama yako yupo. Mama yako nilimpenda sana, nikamwamini sana sana, zaidi ya sana, lakini mama yako nimemsamehe 7 mara 70, lakini katu sitomsahau.
Sasa mamangu alikufanya nini? Au mamangu amefanya nini?
Mama yako Hapana. Hapana.
Tatizo nini?
Mke wangu, mila nisumbua sana. Nanyima raha. Turudi kijijini mke wangu, tukatekeleze mila.
Kwani hii hali wewe inakuwaje?
Turudi kijijini tukatimize ahadi ya mila ya mizimu.
Sikiliza Baba Matutu. Yaani naomba kwanza uniambie kitu ambacho kinaeleweka. Ungejua kuna mila na mizimu, wala tusingekuja kutafuta maisha huku mjini. Sijui unanielewa? Kama kuna vitu ulikuwa unavifanya mimi unanificha, bora uniambie. Haiwezekani wewe ukilala unaweseka wewe tu, kila siku unaweseka wewe tu. Kuna siri gani hapo?
Mke wangu, wewe unafanya utani. Unajua labda mimi natania ninapokuambia hivi. Mimi napata shida, mizimu inanikaba, inanilazimisha nirudi kijijini nikatekeleze mila.
Yaani Baba Matutu unanishikisha sana. Yaani Hata sijui nikwambie kitu gani. Kwa hiyo hicho ulichokuwa unakifanya hapa ndio mila. Yaani hata kama mtu umechoka mchana kutwa saizi unaweseka mila. Nini mila sasa? Mbona unapenda kufuatilia vitu ambavyo havipo, kuvikuza vitu vidogo viwe vikubwa? Kwanza vitu hivyo vishapitwa na wakati.
Mke wangu, kweli kuna mila za kupitwa na wakati, lakini sio hii mila ya kwangu mimi na wala sio hii mizimu ya kwangu mimi. Hivyo hujui kwamba hii mizimu na hii mila ndio inasababisha sisi tuwe katika hali hii, tujenge hizi nyumba na tuwe na maisha haya. Mizimu hiyo hiyo ndio inasababisha mimi nirudi kijijini, inalazimisha nikatimize mila.
Mila na desturi nani sasa hivi unamuona anafuatilia mambo ya mila?
Mizimu hiyo hiyo ndio iliyotufanya sisi tuwe hivi, tukajenga hizi nyumba na tunaishi maisha kama haya. Mizimu hiyo ndio inasababisha mimi nalazimisha nirudi kijijini nikatekeleze hiyo mizimu, tukatambikie hiyo mizimu, hizo mila. Sasa ugumu uko wapi kwani mke wangu?
Kama inakujua wewe na mimi, mbona isinibane ikakubana wewe? Wewe kuna vitu tu unafanya, kuna vitu tu umefanya vimekugeukia. Mimi sitaki cha kujua mila. Kwanza hizo mila na desturi zilishapitwa na wakati. Sasa hivi tunaenda na maisha ya kisasa. Umenielewa?
Mama Matutu, tambua hii mizimu ya kwangu ndio ilitufanya sisi tuwe hapa, na wewe pia inakutambua.
Hainitambui, nimekwambia siendi. Wewe mzee unielewi? Siendi kokote. Wewe kuna vitu ulikuwa unavifanya bila kunishirikisha. Sasa hivi mambo yanakurudia, oh mila, sijui kitu gani. Kijijini siendi. Kwanza siwezi kuacha mji wangu kwa ajili ya kwenda kijijini. Upo? Uchawi tu.
Mama Tutu, nasumbuka sana. Vipi kuhusu msimamo wako wa kurudi kijijini?
Msimamo wangu uko pale pale. Sijui unanielewa. Na sihitaji kurudia maneno kila siku kama matangazo ya vifo. Nilishakwambia mimi siendi kokote. Hiyo mila na desturi hainihusu. Hivi wewe uelewi? Unasikiaga kweli wewe?
Mama Tutu, hebu kuwa na huruma kidogo. Fikiria tulikotoka na sasa tuko wapi. Tuna mtoto kama huyu hapa. Huyu mtoto anataka malezi ya baba na mama.
Mizimu inakutesa wewe na sio mimi. Sawa? Wewe nenda kijijini, kafanye mizimu na matambiko ya kwenu, ukirudi utanikuta. Eti siwezi kuondoka hapa kuacha mji wangu. Nikawaacha wapangaji tu nikaondoka. Hilo sahau.
Mimi unavyoniona hapa sio kwamba nageza, naongea ni ukweli. Nateseka, mizimu inanisumbua, inanikaba, nachelewa, nachelewa, yaani naumia, nateseka.
Si uende? Kuna mtu alokuzuia?
Sawa,
Wewe nenda, mimi utanikuta hapa. Kwani hiyo mila na desturi mpaka twende wote? Mimi siwezi kufuata vitu vya kipumbavu vilivyopitwa na wakati.
lakini tulikuja wote kutoka kijijini tukaja wote hapa mjini, tupo katika hali kama hii. Kipi kinachokukataza wewe usiende kijijini mke wangu?
Kwa mimi niache hapa nyumbani hamna mtu, wapangaji niwaache hapa eti kwani hiyo mila si kitu tu cha mara moja? Kama una mila una lolote, kama ninavyokuambia una mambo yako. Mimi sitoki hapa.
Sawa. Haya, na kuhusu mtoto Matutu.
We! Naomba ubebe ngedele wako sasa hivi. Mwende mkashirikiane kula mahindi kijijini.
Sawa, naondoka na mwanangu.
Sina maongezi marefu. Sina muda kukaa na matutu wala matuta. Naomba beba mpaka wako. Ukitoka hapa, wallahi muache hapa. Utamkuta nimemnyonga huyo.
Mama Tutu, yaani huna hata hisia ya oga ukamwogopa Mungu wako kweli? Sio kesi, naondoka, lakini Mungu siku utanikumbuka.
Nendaga huko. Na lolote. Na mivitu ulifanya saizi na kurudia, unaweweseka tu.
Sawa Tutu mwanangu, njoo kipenzi changu, njoo mzishi wangu, Njoo mlisi wangu. Baki. Mungu akulinde, uwe ubaki na Mungu wako.
Haya, naenda kabaki na mizimu yako.
Bibi kuhusu Matutu.
Peleka ngedele wako.
Baba. Hili linawezekanaje baba? Sasa mpaka mama akachukua maamuzi yao, mimi nimemkosea nini? Ah.
Matutu. Kuishi na wanawake nataka moyo sana. Sana tu. Kama hauna moyo, kuna mambo mawili unaweza kufanya, au ukajua au ukamuua. Lakini nataka subira sana kwa Mwenyezi Mungu.